Habari za wakati huu mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu kwenye kipindi cha maadili. Tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu kuzungumza mada mbalimbali ambazo zinatokea kwenye jamii huko, na tunalenga kujifunza na kuweza kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye jamii yetu ili tuweze kwenda sawa. Siku ya leo tunazungumza juu ya nafasi ya kanisa kumsaidia kijana kujikwamua kiuchumi na kimaadili. Tuko na mgeni wetu hapa kwa siku hii ya leo ambaye atatupitisha mwanzo mpaka mwisho, na lengo tujifunze kitu hapa, na kikubwa zaidi, wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa unao nafasi ya kushiriki na sisi kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Ukisubscribe utaweza kupata nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho tunakiupload kwenye ukurasa wetu wa YouTube kwa masaa 24. Lakini Instagram, Facebook pamoja na TikTok unatufollow Habari Maalum TV ndio jina ambalo linapatikana huko. Mimi naitwa Frank Thomas Lukoko, nikukaribishe hapa ili tuweze kujumuika pamoja. Mtazamaji, karibu sana. Mara baada ya mapumziko mafupi tumerejea hapa kuweza kuzungumza kwa kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Tunazungumza juu ya ipi nafasi ya kanisa kuweza kumsaidia kijana kujikwamua kiuchumi na kimaadili, nafasi ambayo vijana wengi tumekuwa na changamoto ya namna ambavyo tunaweza kujikwamua kiuchumi. Ndio sababu ambayo imepelekea tuwe na mahudhurio machache sana makanisani. Sasa leo tuko na mtumishi wa Mungu Joseph Kobelo ambaye atatupitisha kutoka mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa naye hapa na tumaini utakuwa utapata kile ambacho unaweza kujifunza kwa siku hii ya leo. Mwalimu ama mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha.
Unaweza kututambulisha kwa majina yako na tukaelewa tuko na nani kwa siku hii ya leo, pengine watu hawakufahamu na ikawa chanzo ya wao kuweza kukujua na kufahamiana zaidi.
Amina. Jina langu naitwa Joseph Roki Kobelo, ni mtumishi wa Mungu, nipo mahali natumika, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Hand of Hope Africa. Hii ni taasisi ya kijamii ambayo inashughulika na mambo ya kijamii, mambo ya elimu, afya na mambo ya mazingira pia.
Elimu, afya na mazingira.
Afya na mazingira.
Tuzungumze hapo kwanza kwenye elimu na afya, wakati taasisi yako inajishughulisha zaidi na hiyo.
Ndio. Okay, mambo.
Tukiachana na hili la afya, mimi natamani kuzungumza kwenye elimu pamoja na mazingira, ukiconnect na kile ambacho tunakizungumza kwa siku hii ya leo, kwamba tunamsaidiaje, ipi nafasi ya kanisa kuweza kumsaidia kijana kujikwamua kiuchumi na kimaadili. Mazingira gani na elimu gani sahihi ambayo kanisa linaweza kusaidia kijana huyu kanisani na kujikwamua kwenye mambo hayo mawili?
Asante ndugu, niseme kwa mazingira ambayo yanaweza yakamsaidia kijana kuhusu hii mada tunasema kanisa nafasi yake kwa habari ya kijana pamoja na uchumi.
Ndio.
Tunasema mazingira, angalia kijana pia anapozaliwa. Kabla hajawa kijana amezaliwa katika familia, na kama amezaliwa kwenye familia, hapo katika familia tayari hiyo ni mazingira, na hayo mazingira vile anavyokuwa, kuna elimu hapo anaipata ya familia. Kama ni familia ya kumjua Mungu, automatically naye pia atamjua Mungu. Lakini katika kumjua Mungu, anavyoenda kanisani, watumishi wa Mungu zipo nafasi wamepewa, na ndiyo maana kuna vipawa na karama vya watumishi. Mwingine ni mtumishi wa Mungu wa madhabahuni, lakini swala la uchumi amebobea vizuri, kwa atafundisha kwa habari ya uchumi. Sasa katika habari ya uchumi ataangalia, je, ni lipi kundi ambalo linaathirika na masuala ya uchumi? Ndio maana leo tunazungumzia vijana. Kwa nini tunawazungumzia vijana? Kwa kuwa ndio wenye changamoto kubwa ya kila eneo, eneo la uchumi, hata eneo la kumtafuta Mungu na eneo la ili tunasema la maadili. Kwa hiyo ni wajibu wa watumishi wa Mungu wanapokuwepo makanisani kuzingatia hivyo vitu, tuseme kwa kategori. Kwa hiyo huwezi kusema tu ile mradi kwa watu wote, unaangalia lile kundi ambalo lina athari kwa jambo fulani, ndilo hilo Unadili nalo kwa muda huo kwa hilo jambo. Kwa hiyo unajua kabisa okay, kanisa langu nina vijana wengi lakini hawana kazi. Sasa kama hawana kazi, kwa nini hawana kazi? Je, kazi hazipo? Kazi zipo. Je, kwa nini hawafanyi kazi? Sasa ndio maana tunasema kule ametoka kwenye familia, malezi pia. Je, ikoje kwa habari ya kazi? Lakini sasa kwenye familia ashaondoka, ni familia ya Mungu. Na mchungaji ndio familia yako hiyo.
Ndio.
Kwa lazima ukae pia nao vijana. Ndio njia namba moja, ukae na vijana.
Hiyo ni njia namba moja ambayo inaweza ikasaidia.
Ndio maana tunakuwa na yale makongamano ya vijana, makongamano ya wamama. Nini lile kongamano unapokaa na vijana? Kwanza moja, uwasikilize. Unapowasikiliza unaanza kugundua ni kwa sababu gani wasiokuwa na kazi hawana kazi.
Au vipendelo gani unavipenda zaidi?
Yes, ni vitu gani ambavyo wanavipenda, kwa sababu siku hizi mambo yameendelea, hakuna vitu ambavyo vinafichwa fichwa. Kwa namna vile unavyoenda kukaa nao, unavyowafundisha, unajua tayari sosi nini.
Kweli.
Kitu kinachoambiwa ni mkopo.
Ndio.
Hicho kitu unampa mtu then akirudishe. Kwa hiyo vijana wote unadhani kanisani wote wanakuwa wanafanya biashara? Sio wote wanafanya biashara. Ndio maana utakuja kugundua pale unapokuwa kwenye mazungumzo nao. Katika kuzungumza nao utawakuta wale wafanya biashara, wale wenye fani ambao wanaajiriwa, wale ambao wenye kubuni kitu chochote.
Ndio.
Kwa hiyo sasa utakapoweka yale makundi na unapoweka malengo ya kuwakopesha, kwa hiyo unamkopesha yule ambaye anadhalisha. Kwa hiyo itakuwa ni jambo sana, pia uwe na uhakika hicho anachokifanya. Kwa sababu hata mkopo hautakiwi mkopeshe mtu ndo akaanze biashara.
Ya, lazima uwe naye
Mkopo lazima unampa mtu kumsaidia ili asogee pale alipo, alishaanza.
kumsaidia kuinuka.
Kwa hiyo kwa wale waloanza zile biashara ni jambo jema, lakini katika makanisa pia si lazima tuweke kusema kukopesha. Sawa, wapo wanaikopesha, lakini wapo wengine makanisa yamejaliwa uchumi mkubwa, kutoa 100,000 200,000 kumpa kijana ambao ni wa kanisa lako akafanye biashara na zeni analeta sadaka hapo na fungu la kumi linakuja hapo, hakuna shida.
Kawaida.
Mimi sioni ni tatizo, na wanawajibika watumishi wa Mungu, ni familia. Kanisa ni makimbilio. Kwa hiyo vijana mpaka unaona wamekuja hapo, wamekimbilia mahali ambapo ni salama, mahali ambapo wanapata majibu ya maswali yao. Kwa hiyo kama wanataka uchumi wao uweze kukua, anakuja kanisani, kwanza atapata neno la Mungu ambalo atafundishwa kwa habari ya fedha, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya kutunza huo uchumi, kwa habari ya kutunza hizo fedha na kwa habari ya kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Asiyefanya kazi na asile.
Na asili.
Kwa lazima atakuwa na ile shauku ya kufanya kazi.
Ya kutaka kufanya kazi zaidi.
Na vile anavyoendelea kuwepo na shauku ile ya kufanya kazi, ndivyo uchumi unavyobadilika. Kwa kuwa yeyote anayetumia akili na nguvu kutafuta fedha au kutafuta uchumi wake ukue, ipo siku atafanikiwa.
Hivi mpaka mtu anafikia au ili kundi hili la vijana kuweza kutumikia Mungu pamoja na kufanya kazi zake binafsi ambazo zinamsaidia kukua kiuchumi. Nafasi ya familia pia hii tunaiwekaje?
Kuna maandalizi ya kuandaliwa kiongozi. Na kiongozi, maandalizi ya kwanza anaandaliwa vile anavyozaliwa, yale malezi, namna vile mtu anavyolelewa, ndipo pale tunapokuja sasa kwenye kipindi chetu cha maadili. Kwa hiyo namna yale maadili yanavyolelewa kwenye familia, baba na mama, familia inavyozidi kukua, maadili yao kama ni mlengoni kumtafuta Mungu, lazima kunakuwa na maadili yetu tunayoyatafuta.
Ndio.
Kwa hiyo vile mtu anakuzwa akiwa na maadili, hata akiwa kiongozi kuna maadili. Kwa nini nasema hata kiongozi pia anatakiwa kuwa na maadili? Asipokuwa na maadili, hata popote anapoajiriwa ndo atakuwa mla rushwa, anafoje mali zozote mahali popote utakapoajiriwa. Kwa hiyo maadili yanatunza pia huo uchumi ambao tunauzungumza kwa vijana. Kwa hiyo hatuwezi kwenda nje ya uchumi kwa kijana pasipokuwa na maadili.
Mwingine anaruka na kukimbia hii nafasi. Hivi maadili ni nini? Kwa ufupi sana utamwambiaje?
Okay, kwa ufupi maadili ni kufata misingi sahihi ile ambayo inampaswa mwanadamu ifate, hususan ile aliyoelekezwa na Mungu na anayeonywa na kufundishwa na wazazi au waliomzidi. Kitu ambacho hakileti madhara, hakileti uharibifu. Ni maadili.
Sawa. Kwa nini vijana wanakimbia sana ili jukumu, wanakimbia makanisani na kuingia mtaani kutafuta maisha? Changamoto gani ambayo wanaipitia hapo zaidi?
Nimegundua kuna mahali fulani nilikuwa naabudu. Yaani mtu anahimizwa kufanya ibada, lakini akiwepo ndani ya ibada asipotoa sadaka, kwa nini utoe sadaka? Nenda kafanyie kazi. Akienda kufanya kazi akakosa kipindi kimoja, hiyo kazi unaiona bora kuliko ibada au kuliko Mungu. Kwa hiyo hapa kidogo kuna mkanganyiko.
Wa namna ya kuwaeleza watu. Kitu cha kwanza, lazima mtu kwanza umjue Mungu na umtafute Mungu.
Ndio.
Lakini ukishamwabudu Mungu, kuna muda wa kutoka wa kufanya kazi. Ndio maana yote nimeyazungumza. Asiyefanya kazi na asifanye nini?
Na asili.
Na asile. Lakini apendaye usingizi atavuna umaskini wa kumtosha. Maana yake ni nini? Kwa hiyo kuna muda wa kumtafuta Mungu na kuna muda wa kusema Mungu asante, nimeshakuomba tayari. Sasa kwa kuwa nimekuomba na mimi ninawekea imani, na imani yangu pasipo matendo haiwezi kuwa hai, ninaenda kufanya kazi. Kwa kuwa nilikuomba baraka, hii kazi ndio naifanya Mungu, wewe ndio utabariki kazi za mikono yangu. Kwa ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja, lakini kwa namna hii. Mungu, mimi ninapokuwa kazini siwezi kumwacha Mungu wangu.
Ndio.
Na imani na Mungu wangu.
Ndio.
Kwa hata ninapofanya ile kazi, ile imani inayokuwa na Mungu wangu, ndipo mafanikio yanapotokea. Lakini wanafikiri kumtumikia Mungu au kumkuwa na Mungu mida yote kwa madhabahuni. Wote sio madhabahuni.
Wanasema asubuhi uende, mchana kuna yale mazoezi sijui wanakuwa ya kijana utahitajika uwepo, lazima uwe kwenye praise au uwe wapi, lazima ufanye mazoezi ile saa 10 mpaka 11 jioni ile.
Ndio.
Anasema mimi natembea na Mungu wangu moyoni mwangu au ndani yangu. Hao ya kwenda kanisani yatakuja baadaye. Wengi wanasema kwamba ngoja nitafute maisha, nikishayapata nitakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kijana kama huyo unamwambiaje?
Yaani hayo maisha unayotafuta ili uyapate yameruhusiwa na Mungu. Ndio maana nikasema moja, lazima uwe na Mungu na ujue kabisa Mungu yupo. Sawa eh? Hauwezi ukasema niyatafute maisha niyapate kama Mungu anayekupa maisha umemwacha. Sawa, kwa utakuwa unatumia akili zako na Mungu ana uwezo wa kukuacha kwa hizo njia unazozipita. Kwa hiyo nini ninachozungumza hapa? Lazima ibada tufanye, tukutanike, tutoe sadaka kanisani, si ndio?
Ndio.
Kumshukuru Mungu, kuomba haikatazwi, kwa sababu pasipo kuomba tumesema ombeni nanyi mtapewa. Na sisi kwa kuwa tuna imani, tunategemea kupata kwetu kunako Mungu, si njia nyingine. Lakini kiukweli vijana lazima tuongee nao, wawe na adabu ya kumjua Mungu, lakini pia wawe na adabu ya kufanya kazi, lakini pia kuwe na adabu ya matumizi. Ndugu, pesa sio kama hazipatikani kwa hata hao vijana. Hata tunasema uchumi na kwa vijana unayumba. Je, hata huo uchumi ambao wanao kidogo, kuna maadili ya kutumia huo uchumi ulioupata? Maadili ya fedha. Fedha ina maadili, na ukikiuka maadili ya fedha utatafuta sana na kupata sana, lakini bado ukaonekana huna kitu. Kwa hiyo tunaposema maadili, ni jambo kubwa sana hili la kuzalisha uchumi, la kuleta maendeleo. Kwa kuwa hata fedha yangu ninapoitumia kwa maadili itakaa vizuri. Je, kijana hamjui Mungu, akapata fedha milioni 1 leo, ameamua kukaa baa hata wiki moja, kuna maadili ya fedha hapo?
Hapana.
Akatumia zimeisha? Hana, lakini alipata. Kwa tunapowafundisha maadili ni nini, namna zile hekima ya Mungu inavyotembea kwa vijana, hata kama anapata ni kidogo, lakini kuna kitu kikubwa atakifanya. Kwa hiyo narudi tena, kanisa lisikwepe hili jukumu la kuandaa vijana wakawa na uchumi sahihi na vijana wakamjua Mungu sahihi. Kanisa, vijana ni wa kwao, watu wa kanisa ni wa mchungaji. Mungu amempa wale, wasiwape tu vya rohoni na vya mwilini pia. Kwa hiyo kama vya rohoni kuna mafundisho ya kuwafundisha, lazima kuwe na mafundisho ya kuwafundisha vijana uchumi. Wapo walimu waliobobea masuala hayo, waweke makongamano kwenye makanisa, watu wa uchumi waje wawafundishe vijana kuhusu habari ya uchumi, lakini uchumi na kumjua Mungu pia.
Kwa mtu ambaye anatafuta uchumi wake ukae vizuri ili aweze kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu na bado hajafanikiwa, na mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu na bado uchumi wake haujakaa sawa, hawa watu wawili wako tofauti.
Ndio. Ndio.
Ukipata nafasi ya kuwashauri wote wawili unawaambiaje?
Sitawashauri kwa jambo ambalo linafanana. Nisikilize, kama sisi tuliokoka, ukipata kanuni zinajulikana, kutoa zaka.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kinalindwa kile ambacho unaendelea kukipata. Kama hutaki kutoa, kinaondoka.
Kwa hiyo nitakapokaa naye lazima atanongea, mimi namwabudu Mungu, nafanya sana maombi, lakini sipati fedha.
Sipate
Lakini pia lazima nijue huyo mtu, je, anafanya kazi au anafanya biashara? Kwa hiyo nitakapogundua anafanya kazi, pia nitagundua kipato anachokipata, na kwa yeye mafanikio anayohitaji na kipato anachokipata, je, ni sawasawa kwa muda huo anaotaka apate kitu fulani? Lakini kupitia hicho, Mungu wetu ni mtoshelevu, anaangalia uaminifu kwa madogo, atatuamini kwa makubwa. Kwa kama unajiamini, unaaminika kwa hicho kidogo ambacho unakipata na ukafuata kanuni za kimungu, naamini hata kikubwa anakipata. Lakini na yule ambaye yupo anaabudu vizuri, yamkini uchumi wake anaupata, lakini afanye na wengine hawafanyi kabisa vitu vya maendeleo na hela anapata.
Hiyo ndio changamoto.
Lazima twende kwenye tunasema maadili ya matumizi ya fedha. Ndugu zangu, mimi hata twende kokote, fedha na maadili. Hujai kuona mtu anapata pesa anabadilika tofauti vile umemjua.
Hiyo ipo kabisa.
Viungo vingine vinaonekana vinakuwa sawa, eh? Kwa hiyo fedha inamcontrol, fedha inamfanya yeye afanye yale ambayo alikuwa afanye. Kwa hiyo nguvu ya kuidhibiti fedha kwake ni chache, kwa sababu kuna nguvu ya kuhimili kitu. Sawa, eh? Mimi ndio ni mtu fulani, lakini hii nafasi lazima kuwe na nguvu ya kunifanya niwe kawaida.
Ambayo ni changamoto sana.
Changamoto ipo hapo. Lakini sasa kama mimi nipo kwenye nafasi fulani, nataka hata nikitokea hivi watu wajue nipo kwenye nafasi fulani. Kwa hata fedha ninapokuwa nayo, ninapotaka nijulikane kwa kuwa nina fedha, lazima nitumie matumizi ambayo yatakuzidi wewe, ili kila mahali ninapokaa kuwe na utofauti. Kwa hiyo nikiwa na adabu na hiyo fedha, maadili ya fedha, tutakuwa kawaida. Tumekaa hapa rafiki yangu Frank, tunapiga story kawaida, unaona, eh? Lakini ninacho na yale nitakayoyafanya, nitafanya roho ya msingi.
Hivi zaka ina nafasi gani kwenye maisha yetu sisi binadamu?
Kwanza ninajua imani inajengwa na mtu ambaye kuna eneo anapitia gumu, lakini anajengea imani ya kwamba hapa yupo Mungu, hapa nitavuka. Ukiangalia hata kwenye sadaka, Yesu alisimamia sadaka, watu walitoa fedha nyingi, si ndio? Lakini akamtaja yule mama mjane aliotoa senti.
Yeah, alichotoa kidogo.
Umenielewa eh? Kwa hiyo kutoa hakumfanyi mtu akitoa kikubwa ndo ana imani, isipokuwa yule anayetoa ambacho ni sahihi katika utoaji wake na akaweka kwa imani, huo ndo sahihi, hata kama awe nacho au hana. Ila imani, mtu kukua kiimani kiroho ni maamuzi ya mtu binafsi, kwa sababu imani ndiyo password ya kumjua Mungu. Anasema, je, mwana Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Si ndio? Eh? Kwa imani husababishwi na kitu chochote wewe kuwa na imani. Hapana. Imani unataka uwe na imani kwa hali yote unapita nayo. Lazima uwe na imani ya kwamba Mungu yupo na yupo na mimi. Ni hivyo.
Anatumia kigezo cha zaka kuweza kufanikiwa kwenye maisha yake, kwamba mimi naenda kutoa zaka, nikitoka huko kwenye mihangaiko yangu nitakuwa nimebarikiwa, nitapata kikubwa.
Ndio.
Hiyo notion ipo sana kwa vijana.
Ndio.
Zaidi ya hapo, ni elimu gani ambayo unaweza kutuelimisha?
Kwanza moja, kwa Mungu hatubeti. Hakuna kubeti kwa Mungu. Useme nitoe hiki ili kiongezeke. Hiyo haipo. Alafu hutoi kwa ajili ya kubarikiwa. Ulishabarikiwa ndio maana unaenda kutoa.
Kwa hiyo unachotoa ni majukumu yako.
Ulishabarikiwa tayari. Ungetoa nini? Kwa hiyo mpaka umekuwa nacho cha kwenda kutoa, ulishabarikiwa wewe. Sawa eh? Kwa hiyo mtu anayefanya hivyo anajivuna. Ndio maana walienda wawili hekaluni. Mmoja hakutaka hata kunyanyua kichwa chake. Akainama tu, lakini mwingine akaanza kujitapa. Ninafunga mara ngapi? Natoa zaka, sio kitu gani? Walivyotoka pale. Si ndio? Kwa hiyo hiyo sio shida. Ni ufahamu tu wa mtu mmoja mmoja. Na pia ajisifiae, hebu ajisifie kama jina lake limeandikwa mbinguni, sio kutoa. Sawa eh? Ni kiburi. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, pia kuna maadili ya kumjua Mungu. Maadili ya kuenenda vile Mungu anataka.
Ukienda kanisani, vijana wengi wa kike kidogo wana mahudhurio mazuri tofauti na wa kiume. Hivi changamoto kidogo kwa wa kiume iko wapi ambayo inatusababisha tushindwe kwenda makanisani zaidi?
Usipoenda kufanya ibada ni kosa.
Ndio.
Si ndio?
Mm.
Ila kwa nini tunawazungumzia sana vijana? Si ndio?
Mm. Hilo ni swali ambalo tunatakiwa tulifahamu.
Yeah. Ndio, kwa nini tunawazungumzia sana vijana?
Mm.
Vijana kibiblia anasema Kristo anawapenda vijana kwa kuwa ndio wenye nguvu, na ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa kitu chochote chenye nguvu, ipo nguvu ya kufuatia hiyo nguvu. Kijana ndio muhimili wa kanisa. Kwa hiyo adui hawezi kwenda kupiga mali pengine kama sio kwa vijana. Sawa ndugu yangu?
Mm.
Kwa hiyo vijana wana umuhimu mkubwa sana katika kanisa. Kwa hiyo si kana kwamba wengine wanapenda, ile nguvu inawavuta.
Mm.
Kwa nini? Nguvu inawavuta vijana
Mm.
ni kuwa kinyume na miongozo ya Mungu vile anavyotaka. Kwa mfano, hata kanisa popote ukisikia mhubiri anahubiri, oh, acheni roho ya uzinzi, ataji wa baba, atataja vijana.
Mm. Yeah.
Tiketi vijana wanaonekana ni wazinzi kwa sababu hawajaoa yamkini. Lakini yupo mtu mwenye ndoa yake na hana maadili kwenye ndoa na bado anazini.
Na bado hapigii kelele nyingi.
Na bado apigii kelele kwa sababu wamemwona na ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vingine sisi matamko yetu katika kufundisha tunafanya hilo jambo liloketi mle ndani. Tunahukumu, tunashtumu. Kwa hiyo tunawafanya vijana waonekane wapo hivyo walivyo. Mimi naweza nikakataa mida mingine. Vijana ni wazuri. Vijana hawana mambo ya ajabu kama tunazungumzia. Kwa nini? Tukae chini nao, tusikize changamoto zao. Sawa eh? Na kama kweli wanafanya hayo mambo wanayofanya, tuwaeleze madhara. Na tunapoeleza madhara, acha neno limuhukumu, sio mimi nimuhukumu. Yaani neno litakuhukumu vipi? Kwa sababu utasoma kama ninafanya kweli uzinzi ndani ya kanisa na watu wanakuja kuabudu na wanaponywa hapa.
Mm.
Yaani najua sana haribu. Yaani nina ujasiri wa kufanya uovu ndani ya kanisa. Huo ni ujasiri wa hali ya juu sana. Kwa vijana wajue kufanya hivyo ni kosa. Kwanza wanaharibu kanisa, wanamtukanisha Kristo Yesu.
Mm.
Hicho ndicho ambacho tunachokitazama.
Ndio.
Kwa hiyo ni nini nazungumza? Sio kila jambo lililo la kimaadili limeenda tofauti basi tuangalie vijana. Sasa mimi nitarudi mahali pamoja.
Mm.
Kama ukosefu wa maadili ni kwa vijana tu, vijana walijiumba wenyewe au walijizaa wenyewe?
Hapana.
Je, nikuulize swali.
Mm.
Wewe labda umeanza kujitegemea ukiwa na miaka hiyo uliokuwa nayo, lakini kabla hapo ulikuwa kwa wazazi wako.
Ndio. Kabisa.
Hivi ndani ya mwaka mmoja utajifunza maadili?
Ni ngumu.
Kwa maadili yanaanza wapi?
Mdogoni kabisa.
Nyumbani. Kwa tuanze kulia na wazazi kurudisha maadili kwa watoto, wakuwe ndani ya maadili.
Mm.
Ndio maana Kristo anasemaje, mlee mtoto katika njia impasayo, si ndio?
Sawa, naye hataiacha. Mm.
Hanaye hata kuja kuiacha mpaka. Kwa hiyo kumbe njia impasayo sio uovu, sio utovu wa maadili, ni maadili.
Mm.
Wazazi tunawajibika, kwa sababu na mimi na watoto tunawajibika kuanza kuunganisha hayo mambo ya maadili kwa watoto wetu, maadili kwa familia zetu. Baba unamfokea mama mbele ya watoto, si ndio?
Mm.
Ni maadili ya kweli? Yaani mama mtu anafokewa, watoto wanaona. Mama mtu anapigwa, watoto wanaona. Kuna maadili hapo? Afu utasema mtoto kesho awe na maadili kwenye ndoa yake, awe na maadili kwa watoto wake, na kati wewe umemnyima hicho alichonacho, ndo wewe ndo umempa. Unapomfanyia mtoto ukatili, anakuwa na kinyongo na kisasi, anakuwa nacho kwa kuwa amefanyiwa kitendo, hakutokea mtu kupiga kelele, hakutokea mtu kumsaidia.
Mm.
Kwa anakuwa na ile hali, anakuwa na ile hali, na akifikia umri fulani anaanza kutekeleza kile ambacho yamefanyiwa.
Madhara ambayo vijana wanaweza kuyapata endapo kanisa, umezungumza hapo chanzo, wazazi ama familia zetu zisipotulea vijana vizuri, kipi ambacho kinakwenda kutokea? Matatizo gani ambayo yatatupata?
Kwa mfano, madhara ndio kama hivyo, watu la kwanza kupungua makanisani vijana.
Mm.
Na hata wakija ibadani, kijana katika ibada kuna matukio anayachagua.
Mm.
Kuna matukio kwenye ibada mle anayachagua, anasema kwa kijana hili naendana nalo. Labda ni muda wa kusifu, ameshamaliza kusifu, lakini muda wa neno anatoka. Ni madhara makubwa sana. Je, imani yake itakuwaje pasipo kulisikia neno la Mungu?
Mm.
Kwa ni madhara ya kutokumpenda Mungu.
Na madhara ya mmomonyoko wa maadili tunauona sasa hivi. Hayo yanayotokea duniani mnayasikia. Hata kwenye nchi yetu yamkini hapo, na ndio maana hata kiongozi wa nchi akisimama analia na maadili yetu. Kwa hiyo ukiona mpaka kiongozi wa nchi, rais, anasimama anasema wazazi turudi tulikotoka, maadili kwa vijana, hilo jambo lipo. Kwa hiyo madhara sasa kufundishika hakupo kwa vijana. Yaani hata nikikaa na kijana, wewe nimekuona kabisa unachokifanya sio sahihi, nikakuita kwa upendo, kwa ubaba, nikamwambia mkaa chini, ili bwana Frank unalolifanya sio sahihi. Lakini madhara atakayotokea kwa kuwa umeondoka kwenye huo mfumo, utakachonijibu mimi mwenyewe nitafurahi na roho yangu.
Kama mzazi ama mtu mzima anampa hana pesa, kijana anakuwa ni ngumu kupokea ushauri huo. Hivi hapo hili tunaliwekaje na linaashiria nini kwenye jamii zetu?
Uelewa ni kitu cha tofauti sana.
Ndio.
Endapo upo tayari kumwamini mtu kwa kuwa ana pesa, ukamwamini yote anayozungumza, kwa ni rahisi kuingizwa hata kwenye matatizo. Lakini uwe na akili kupokea maonyo yaliyo sahihi mtu anapokuonya. Sawa eh? Maonyo. Unajua ninapozungumza maonyo, hata Biblia inazungumza maonyo, yaani inazungumza lugha sahihi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo unapoonywa na mtu jambo la kukuweka sawa, usiangalie vile alivyo. Angalia kile anachokitamka kwako. Ndicho hicho. Kwa hiyo kupokea maonyo sasa hivi vijana hawataki. Yupo tayari apokee kitu ambacho atakiona.
Kinaonekana.
Yes. Na ndio maana unaona mambo ya utandawazi, wala watu hawapati shida kuwafundisha, na anayatafuta mwenyewe. Dunia kama kijiji. Na ndio maana sasa wanayachukua yote, hata yale yasiyokuwa sahihi na tamaduni zetu ambazo wazazi, mabibi na mababu waliwalea watu kipindi hicho. Tofauti kabisa. Kwa hiyo ukimpa ya sasa hivi anakuambia yashapitwa na wakati hayo. Wewe wa zamani.
Yana impact gani kwangu sasa hivi hapa?
Ehe, mnakata sasa hivi mambo ya mitandao hayo.
Mambo ya kimitandao.
Umeelewa eh? Ndio hicho kitu ambacho sasa hivi kina, lakini hata haya mambo ya kimtandao ukiwa na akili yanakuingizia fedha. Ndio maana watu wanafanya biashara za mtandao, si ndio?
Kabisa.
Kwa si kila unachokiona kwako ukakitumia, kwako kikakupa maadili, kinakumonywa kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo kikubwa, vijana, mimi nawasihi, na mimi ni kijana, lakini yawezekana ufahamu wetu upo tofauti na ndio binadamu tulivyoumbwa.
Ndio. Kabisa.
Kwanza moja, mimi nawapenda vijana sana kabisa. Hamna watu wananifurahisha kama vijana. Nawapenda na nawaheshimu. Yaani na najifunza vitu kwa vijana wenzangu. Lakini na rai yangu mimi kwao, akitokea mtu unakuta sio mzazi wako, lakini anakuweka chini, anakuongoza. Pokea kile ambacho anakuongoza, kile ambacho anakuonya, kuna mahali utafika. Na labda Frank nikwambie kitu, mimi nimejifunza kuishi na vijana kwa utumishi wangu au kwa maisha yangu, kwa kuwa nimelea vijana na nimejifunza muda mwingi kukaa na watoto ambao ni yatima.
Ndio.
Kwa hiyo nimejifunza sana katika watoto naishi nao au nilikuwa naishi nao, kwa sababu sasa hivi wameoa na nimeozesha. Kwa hiyo niko mwenyewe, lakini nimelea vijana hata kama sio ndugu zangu na sio kabila langu, nikikabidhiwa na wachungaji. Nilelee. Wapo, na hata ukitaka kuwaona sasa hivi utawaona na wanafanya kazi. Lakini nilikuwa najitahidi kuwaambia, sitakufundisha kile kilicho nje ya utaratibu wa kimungu na utaratibu wa maadili, kwa kuwa mzazi wako alionikabidhi ameniamini. Nataka mzazi wako siku moja aone matunda ya wewe kulelewa na mimi. Ndivyo mi furaha yangu.
Kikubwa vijana hao, jambo ambalo uliwasisitiza siku zote ilikuwa ni nini?
Kikubwa katika yote, ibada, kumjua Mungu, kwa kuwa hatuna mwalimu alomzidi Kristo Yesu. Hilo ni la kwanza. La pili, kuwafundisha kuwaheshimu watu. Sio kumheshimu mtu, yani kuna ile kufili ya namna ya adabu ulionayo unapokuwa na mtu, unapozungumza naye, unaposhia jambo, kuna kitu kinaonesha kabisa, kinaakisi kile kilicho ndani. Kwa tunaposema maadili ni kitu ambacho hakijifichi.
Kabisa.
Maadili yana matunda yanaonekana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, sio kama najisifu, bali ni ushahidi upo. Yale maadili hata wakikaa hivi na watu wanaonijua nasema wewe umelelewa na Joseph.
Unaona moja ya sifa yako ambayo unayo. Tuzungumze sasa kwenye kanisa kwa ujumla.
Ndio.
Mwishoni huku linatakiwa lifanye nini liokoe kizazi hichi?
Ndio. Kanisa lisikwepe majukumu. Kanisa ni makimbilio. Yesu anaposema njoni kwangu ni nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, si ndio? Sio mzigo wa dhambi tu. Na ndiyo maana waliokuja wenye dhambi walisamehewa, walokuja wagonjwa waliponywa, walokuja wana njaa walipewa mikate na samaki, walihudumiwa. Lakini hawakupewa tu wakaja akapewa, wakafundishwa. Tufundishe kweli ya Mungu makanisani.
Hivyo ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Joseph Kobelo anatuambia kwa siku hii ya leo kwenye maadili, tukizungumza ipi nafasi ya kanisa kuweza kumsaidia kijana kwenye swala la uchumi pamoja na maadili. Mimi naitwa Frank Thomas Likoko, tuko wote hapa kuzungumza maadili kwa siku hii ya leo. Leo ni siku nyingine kabisa, nafasi yako ya kushiriki na sisi kupitia namba za simu ambazo zinapita chini ya runinga yako, namba za simu ambazo 0679753939. Namba hizo ambazo unaweza kushiriki na sisi na kutuambia kokote kule ambako unatupata, itakuwa vema zaidi ili tuweze kwenda sambamba na kile ambacho tunakizungumza kwa siku hii ya leo. Mtumishi, umezungumza hapo kile ambacho kinazungumzwa na watumishi wa Mungu kwamba tukizingatie hasa.
Ndio.
Nafasi ya mitandao kwa vijana imechukua kasi kubwa sana na imegeuka kuwa moja kati ya jambo muhimu kwenye maisha ya binadamu. Ni kama basic need kwa hivi sasa. Ipi rai yako kwa vijana na wazazi ili tuweze kuzalisha vijana walio wema na ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu?
Kitu cha kwanza, hii mitandao imekuja ni wakati wake, na hakuna jambo lilokuwa lina kusudi. Mimi kwanza, rai ya kwanza kwa watumishi wa Mungu wote labda wanaoniona sasa hivi na kunisikia, hii mitandao tuigeuze, kwa kuwa wao vijana wamekwepa huko makanisani, tutembee humo na sisi kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo tuweke masomo humo, tuweke mafundisho, yani kila mahali akienda anakutana na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo iwe mitandao ni madhabahu. Kwa chochote kinachozidi, najua nikwambie kitu. Hata kuna mtu mmoja ananiambiaje, hii sumu ya panya hii anasema inaua, si ndio? Lakini kapaketi kamoja kale ukienda kudumbukiza katika bwawa kubwa, watu hata wakiingia hawafi, kwa sababu maji ni mengi kuliko ile sumu.
Kuliko Yesu.
Kwa na sisi mitandao tuweke neno la Mungu huko, tugeuze madhabahu huko, kwa sababu vijana ndio wapo huko, tunawafata huko. Enendeni ulimwenguni mote kafanye watu wawe wanafunzi. Kwa hiyo huu ni ulimwengu mwingine umekuja sasa hivi, tuhubiri kupitia mitandao. Hiyo itatusaidia. Yaani tusilaumu watu wanaharibikiwa mitandaoni. Sisi tumepewa uwezo wa kubadilisha mambo kupitia neno la Mungu.
Hivyo wakati unakuwa kulikuwa kuna teknolojia kama ilivyo hivi sasa?
Hapana. Mimi nilivyozaliwa kwa miaka yangu niliokuwa nayo nipo kwenye 40 na sawa. Hii ndo nimeikuta, tuseme ndio imenikuta tayari nishazaliwa. Lakini bado mpaka sasa nasema bado sio mtaalamu pia wa mitandao kabisa.
Na mitandao.
Kabisa yani.
Hivi jambo gani ambalo ulikuwa unalifanya wakati wa ujana wako kubwa la kimungu ama la kijamii ambalo linaweza likatoa maana halisi ya kijana ambaye amekuwa kwenye misingi iliyo bora?
Okay. Sawa. Mimi kwanza niseme katika familia yangu mimi ni mtoto wa 8. Ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Acha hapa kidogo nikupe story kidogo ili nitakavyozungumza utajua nini kinatokea na mtazamaji atapata kujifunza. Katika mtoto wa 8 mimi nilivyozaliwa, baada ya kuzaliwa nilivyofikia miaka 3 nikakumbwa na ulemavu nilionao.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo baada ya hapo maisha yangu mimi yalikuwa ni mateso. Yaani nimekuwa na mateso ya kuumwa ni miaka 37.
Ajali au ni nature tu ilitokea?
Sio ajali. Ilitokea hivyo. Kwa hiyo nini nazungumza? Kwa ni mtoto wa 8, lakini ni mtoto ambaye hajapewa kipaumbele kwenye familia. Kwa sababu nilikuwa siendi shule pia.
Siwezi kwenda shule, mimi ninaanikwa hapo, narudishwa, namwaga usaha, mguu wangu umesagika wote. Kwa hiyo mimi ni mtoto ambaye sikupewa kipaumbele. Na ikafikia hatua mpaka babangu mimi akamtelekeza mamangu kwa ajili yangu mimi. Kwa kuna vitu vya msingi nimevikosa. Nini nazungumza hivyo? Lakini katika watoto wanane, mimi ni mtoto ambaye ndio nimesimama kumtafuta Mungu
Kuliko wote.
kuliko wote. Nimesimama kumtafuta Mungu, nimeshika vyeo mbalimbali katika kanisa, siwezi kutaja kanisa gani, lakini ni mtoto pekee ambaye sasa hivi namtumikia Mungu na nipo chuo kusoma ili kuendelea kumtumikia Mungu katika watoto 8. Kwa hiyo sijisifu kwa ajili ya isipokuwa nazungumza nini? Kwa kuwa mimi nilionekana sina umuhimu wa kupata vile vitu ambavyo watu wanapata elimu na muda ni kitu gani, lakini baada ya kuja kujitambua kupitia dini au kupitia watumishi wanavyofundisha, ile hali ya kujikataa haipo kwangu. Nikasema mimi naweza, japo hivi nilivyo. Kwa namtafuta Mungu, lakini nimemwambia Mungu nitafanya vitu vikubwa katika familia ambavyo hata wengine hawajavifanya. Na ndio maana likaja hadi wazo la kuanzisha taasisi.
Hivi jambo gani ambalo ukikutana na kijana sasa binafsi yako utamwambia kuhusiana na maisha?
Ndio. Inategemea na kijana pia nikutana naye. Kwa sababu sio unakutana naye unamwambia tu maisha. Si ndio? Utakutana na kijana ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimekutana naye kijana mtumishi wa Mungu, nitazungumza naye kwa habari ya changamoto za utumishi wa Mungu. Kwa hususan ya kijana.
Ukipewa nafasi ya kusimama kwenye majukwaa ya kufundisha makanisani, shuleni, nafasi ambayo utaitumia, vipaumbele vyako kuwafundisha vijana itakuwa ni nini?
Ndio. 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 Vipaumbele vyangu, na nazungumza hata na vijana niliokuwa nao. Kama jambo hapa nilokuambia la kwanza, nawapenda vijana na kuwathamini. Kwa sababu kwa vijana kuna ndoto kubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza nitakachowaambia, lazima wakubali kuambiwa na wakubali kukubali au wanaoambiwa wayatende, hususan mafundisho ya watumishi. Kwa waheshimu elimu ya dini. Najua elimu ya huko mengine washaenda, wa sasa hivi ni wasomi ni wengi, lakini wanapokuwa makanisani wavue zile elimu zao walizotoka vyuoni, waisikilize elimu ya Mungu ipate kuwasaidia kwa ile walioipata huko. Watafika mbali sana. Mbili, vijana wasipelekwe na mihemko. Yaani unapopata kitu tulia, kisikubadilishe, kisikuhamishe kwenye ule mfumo wa ujana. Tatu, changamoto ipo kwenye ndoa sana vijana, wa kike na wa kiume. Unawaona wanajia hapo makanisa, sijakwambia tu. Yaani wengine ukisikia pale wanaenda pale wanalia madhabahuni, ni ndoa. Akishapata ndoa amemwacha Mungu. Hicho ndio kilio kikubwa. Unaweza kumuona mtu amezama kabisa. Binti amezama anaomba kweli kweli. Acha apate mchumba. Na ndio maana utajua ile shauku pindi anapopata mchumba, tayari ndoa wanaishi kabla ya ndoa. Unajua namna gani mtu alikuwa na shauku hicho kitu. Usinywe uji kabla hujapikwa hujaiva bwana.
Mtumishi, hivi una mke, una familia?
Yes, na mke mmoja na watoto watatu.
Kwenye familia yako vitu gani hasa ambavyo ratiba yako ya siku lazima uvifanye, huwezi kukiacha kila siku?
Kwanza ratiba kubwa nihakikishe familia yangu inaishi kwa wajibu wa mimi baba anavyotakiwa kuilea na kuihudumia. Hilo ni jukumu kubwa. Lazima wapate vitu stahiki vya mzazi kwa mtoto. Siwezi kusema na malezi mazuri kama sikuwahudumia. Sawa? Na la pili, lazima kwanza niwajue watoto wangu wakoje. Mimi napenda watoto wangu wasome kwa sababu mimi nilinyimwa hicho kitu. Sawa?
Ujue dunia ilivyo.
Yes. Kwa hiyo watoto wangu kipaumbele ambacho nimekiweka ni kusoma. Namshukuru Mungu.
Wanasoma.
Wanasoma.
Mambo gani ambayo wewe uliyapitia, hutaki mwanao ayapitie, na mambo
Mambo nawapitia ambayo mwanangu sitaki apitie, kunyanyapaliwa. Mimi nijua kunyanyapaliwa vizuri sana, vizuri sana, sana kuliko hivyo unavyojua vizuri yenyewe. Hicho kitu cha kwanza. Sitaki mwanangu anyanyapaliwe.
huwa kinakuumiza?
Akiniumiza isipokuwa kinanipa kuwa na ujasiri hata napomkuta mtu ananyanyapaliwa, kumfanya ajione ni wa thamani na uwezo huo wa kukaa naye, kwambia wewe ni mtu, wewe ni mtu muhimu, wewe unapoenda ni mbali kuliko hao wanaokuona. Sawa? Kwa sababu lilikuwa kama ni funzo.
Hilo jambo ambalo siwezi kulisahau, lakini siliwekei ili nizalishe dhambi, ni elimu. Jambo lingine ambalo silipendi au ambalo labda nimelipitia, yani mtu kuishi na mimi mtu kwenye fikira zake kwa vile ambavyo yeye anafikiri afu sipo hivyo. Yani unatembea kwenye akili zake kwa tofauti ambavyo sasa huwa hiyo, yani nakupa majibu sio kwa kukwambia, kwa vitendo.
Kumbe wewe hauko hivyo. Na wewe ulivyo.
Kama uliona mimi siwezi kitu fulani, nitamuomba Mungu nitakiweza hicho kitu, kwa sababu yupo yanitia nguvu.
Tuambie kuhusu Hand of Hope Africa.
Taasisi hii ambayo Mungu amenijalia na kuisajili imeanza kazi. Ninashughulika na mambo ya afya, elimu kama nilivyozungumza na mazingira. Labda nizungumzie kwa kifupi, kwa nini watu wanasema elimu? Wanaweza kusema vipi anajenga mashule? Au naenda mashuleni kufundisha, au natengeneza vitabu, au nanunua vitabu? Hapana. Tulikuwa na mradi hapa juzi, nilikuwa na mradi mmoja tumefanya tarehe 16 mwezi wa 3, kongamano la elimu kwa jamii, kufikisha elimu kwa habari ya ukatili.
Wa kijinsia
Ukatili kwa watoto wawapo mashuleni na wapo majumbani. Tulifanya ile kongamano pale Mkuranga, tulikuwa na watu kama 600 wanafunzi na watumishi mbalimbali, kuambia jamii madhara ya ukatili kwa watoto wawapo mashuleni na majumbani, kuiambia jamii namna ukatili wanaofanyia watoto na madhara yake. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mradi tumeufanya na naamini tutaendelea. Nini tunafanya hivyo? Ukatili sasa hivi ni upo kweli kweli kwa watoto. Watoto wanafanyiwa ukatili, na zamani labda Frank nikwambie, ilikuwa inajulikana ukatili wanafanyiwa watoto wa kike, kubakwa, kufanywa nini.
kabisa.
Sasa hivi mpaka watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, wanalawitiwa. Tena kasi ipo kweli kweli.
Na bado jamii na perception ya kwamba watoto wa kiume hawezi kufanyiwa.
Jamii kwa sababu iliwekewa hivyo. Kwa hiyo ndio maana hii taasisi yangu imekuja kuwaeleza watu ya kwamba ukatili upo kwa watoto. Tena upo kweli kweli. Ukianza kujishughulisha na ya mambo ndio utakapojua. Kwa hiyo tulikuwa na ile kongamano ambalo ni la baraka kweli kweli. Tunamshukuru Mungu. Nimelifanya vile kwa uwezo ambao Mungu amejalia kwenye taasisi yangu. Tumelifanya, tulikuwa na uongozi pale. Kwa kweli watoto walizungumza ile maigizo yao, nyimbo, mashairi kwa hisia, mchozi unakutoka mtu mzima ukikaa, kwa yale madhila waliyokutana nayo. Yaani kwa natamani jamii itambue kuwekeza katika hizi taasisi, kuonesha jamii namna inavyofanya uovu kwa watoto.
Wito wako kwa mashirika na makampuni
Wito wangu mimi kwa wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi, mimi ni Joseph Rocky Kobero ambaye nashughulika na hayo mambo hususan kwenye taasisi yangu Hand of Hope Africa.
mbalimbali.
Ninahitaji sana wadau wanitafute popote walipo, waje tufanye kazi. Kazi ni kubwa mno. Ndiyo maana nasema hili jambo, Rais anapiga kelele kile itwapo leo. Na ashukuriwe Mungu, tumepata kiongozi mwenye maumivu ya kweli katika masuala ya ukatili katika taifa la Tanzania. Ukatili upo, mashirika tunajitahidi, taasisi za dini zinajitahidi, serikali inajitahidi, lakini bado. Kwa hiyo tuungwe mkono, tusaidiwe kufanya hizi kazi kwenye hilo eneo la ukatili. Lakini bado kuna eneo la mazingira. Mnaona tabia nchi. Tabia nchi sasa hivi hata ukimwambia mtoto mdogo anajua, akiona mafuriko tu anajua ni tabia nchi. Hakika tunatamani sana kusaidia serikali, kwa sababu sisi hatwendi nje na dira ya serikali. Kwa hiyo tunachukua kaportion kidogo mashirika yasiyo ya kiserikali kutekeleza ile dira na mikakati ya serikali, kuisaidia serikali. Na ndio maana hapa siwezi kukaa niombe pesa serikalini. Hapana. Ninaomba kwa wahisani. Kwa sababu sisi lengo letu ni kusaidia serikali. Kwa hiyo kuna maeneo kile yana majangwa, hayana miti, mashule hayana miti, sio maeneo gani, na miti lazima tupande. Hawezi kupanda serikali peke yake.
Kama mdau Ama mtumishi wa Mungu anakuhitaji kwa ajili ya huduma ama kwa ajili ya taasisi yako ambayo unaifanya, anakupata vipi?
Ninazo namba za simu ambazo ni 0693 24 23 80, 0693 24 23 80. Joseph Kobelo. Ukiandika tu Kobelo na mimi utanikumbuka. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu ananihitaji kufanya huduma. Ni shirika, taasisi, mtu binafsi anataka kufanya kazi na taasisi yangu, kusema okay, ngoja nipigie huyu jamaa tuzungumze namna gani nitamsaidia kufanya kazi na mambo mbalimbali. Hata ukitamani tuzungumze na vijana kanisani kwako, kutamani kuzungumza na vijana eneo lolote, Mungu atachia hicho kibali, tutazungumza. Karibu kwa hizo namba nilizotaja utanipata.
Sawa. Kuna zile unaita slogan au misemo. Ukiambiwa umpe kijana msemo mmoja ambao anaweza kutembea nao kwenye maisha, utamwambiaje?
Pagumu hapo. Lakini nasema hivi, nitakachomwambia, maisha yake ya kesho yapo mikononi mwake au kwenye ufahamu wake.
Joseph, mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana.
Asante, na mimi nikushukuru sana.
Umekuwa wakati mzuri sana na imani wakati mwingine utapokuhitaji hapa basi hautosita kufika.
Asante. Ndio. Ndio.
Mimi nikushukuru mno.
Hamna shida.
Ubarikiwe.
Contact.
Mtazamaji wa Habari Maalum TV, tumekuwa na Joseph Kobelo ambaye kwa siku hii ya leo tumezungumza juu ya namna gani ama ipi nafasi ya kanisa kuweza kusaidia vijana kuweza kujikwamua kiuchumi na kimaadili, ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Hand Hope of Africa ambayo inajihusisha zaidi na masuala ya mazingira, afya pamoja na elimu. Hiyo ndivyo ambavyo imekuwa. Tumaini langu umejifunza jambo ambalo linaweza kukusaidia kwenye maisha yako, hususan wewe kijana ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa. Mimi naitwa Frank Thomas Lukoko. Maadili, kipindi kingine kitakuwepo wiki ijayo. Asante kwa kutuangalia, mpaka wakati mwingine nikutakie mchana mwema.